George AMBANGILE, ukiwatazama Simba, mwalimu amefanya mabadiliko karibia wachezaji ambao hata ukitazama Mugalu, Boko, Kagere, Sako wote katika zile sabu walipata fursa ya kuingia kina Dilunga. Ukiwatazama Simba katika mchezo wa jana, watu walikwama zaidi. Nini kimewasibu Simba zaidi juu ya mchezo wa jana kiufundi, na pengine mwalimu Pablo aliingia na mfumo gani, na je, mfumo wake ulitekelezwa vyema?
Alianza na mfumo wake ule ule ambao umezoeleka wa 4-2-3-1. Nafikiri baadaye wakati anaifukuza mechi ndio alibadilisha mfumo. Nafikiri baada ya kumtoa Mzamiru akaenda kwenye 4-4-2 na mastriker wawili mbele, na hiyo ni baada ya kuona okay, Mbeya wako pungufu, kwa nini labda nicheze na viungo watatu zaidi washambuliaji? Kwa hiyo akaongeza striker mwingine mbele. Unajua kuna mitazamo tofauti, kuna namna nyingi za kushinda mechi ya mpira wa miguu. Hauwezi kusema alichojaribu Pablo sio njia sahihi, ni kwa sababu tu hajapata matokeo. Lakini kila mtu ana njia yake anayoamini katika kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kila kocha duniani ana njia yake ambayo anaamini. Sio lazima makocha wote wafanane, yani kwamba ukitaka kushinda lazima utumie mfumo huu au lazima utumie mbinu hii. Vinginevyo tungekuwa haina haja ya kuwa na makocha tofauti duniani, kocha tu awe mmoja tu, lakini wanatofautiana. Mimi binafsi ninachoamini, naamini kwenye control. Mimi ninachoamini mimi binafsi, sio lazima Pablo aamini hivyo. Control maana yake nataka ule mchezo uwe katika himaya yangu, yaani kila kitu kiwe kinafanyika, kuna idea nyuma yake, nini kinachofanyika, kila mchezaji anajua nini. Hata kama tunacheza na watu ambao wako pungufu, tuko nyuma goli moja, huwa mara nyingi siamini kwenye chaos, yani kwenye kupush zaidi, ile kulazimisha. Kumbuka wako pungufu, weka striker wa pili, weka striker wa tatu. Mimi binafsi siamini. Mimi kuna muda huwa ninaamini, na hapa labda nikashangaza watu, mimi kuna muda huwa ninaamini hata kama ninafukuza mchezo ninaweza nikatoa striker na nikaingiza kiungo mshambuliaji. That's how I believe. Kama ninataka kuwa na wachezaji wengi ambao watagusa mpira mara nyingi na tutaumove mpira haraka sana, kwa sababu kwa situation kama ya jana, Mbeya City wako pungufu, uwanja ule hauruhusu passing game sana. Simba wakacheza exactly kwenye mikono ya Mbeya City, walichokuwa wanakihitaji Mbeya City na Simba wakafanya vile vile. Waliubana uwanja, walikuwa naro mno, afu wakaanza kupiga long balls. Na Mbeya City ndio walikuwa wanataka vile, leteni mipira mirefu, sisi tupambane nayo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ana hamu ya wali maharage afu nampa wali maharage, happy days. Lakini kama mtu ana hamu ya wali maharage alafu nampa baga, ni vitu viwili tofauti, hajakizoea hiko. Kwa hiyo nilikuwa natarajia labda Simba angekuwa na kitu kingine tofauti, stretch the pitch, ule huo uwanja utanue, kwa sababu wako pungufu, wafanye Mbeya City wakabe eneo kubwa la uwanja. Ni rahisi sana baada ya mechi, lakini wakati mechi inaendelea kumwambia mchezaji kuwa patience, kuwa na subira, ile ambao watu mara nyingi wanaandika tu search. Yes, kuwa na subira. Huu mpira tuuguse mara nyingi, tuwafanye side to side, wa move around. Kuna sehemu tu ama tajiri, kuna mmoja tu yani ata switch off. Huo ndo muda wetu wa kuwiki. Yes, tunasema saa isimami, saa inazidi kwenda, inazidi kwenda, lakini haikusaidii kama ukiwa unaharakisha, kwa sababu ukiharakisha inakuwa ni kama vurugu mechi, kila kitu chaos tu. Na wale sio umedondoka hapa, mtu kapiga dochi kaanua, umeanguka hapa kaeka kichwa kaanua. Ni kwa sababu hata Simba dakika kama 20 25 za mwisho siamini kama walichokuwa wanakifanya ni kimetoka uwanja wa mazoezi. Ilikuwa tu ni kwamba weka mpira tu, chochote kinaweza katokea. Mpira unaweza ukaanguka hapa, mtu akaumalizia, ama mtu akashika, ama ikafanya vipi. Baadaye unamwona Bernard, kila mtu anafanya skills zake kuamua anachojaribu kifanye. Unaangalia idea ni ipi, what's the pattern hapa, nini wanachojaribu kufanya ili kuwafungua wa Mbeya City ambao walishaamua kwamba sasa tunafurahia kuzuia, yani tupo tayari kwenye kuzuia. Mbeya City dakika 20 25 za mwisho, yani hata ukiangalia body language yao kwamba hatuji nyie leteni, yani sisi tayari tuko tayari kuzuia. Kwa watu ambao wako tayari kuzuia, ukiwapa kile wanachokihitaji katika kuenjoy kuzuia, ungeongeza pale hata dakika 15 po, I guarantee Simba wafunge goli.
Ongeza tena, sio zile dakika 5 tu, ongeza dakika 15 zile Simba wafunge goli, kwa sababu hakukuwa na kitu ambacho walikuwa wanakifanya tofauti na kile ambacho walianza nacho dakika 45 za kipindi cha pili. Yaani zile dakika 45 za kipindi cha pili pale zilivyoanza, walichokuwa wanakifanya ni kile kile mpaka wanaenda dakika 95. Hakukuwa na mabadiliko mengine yoyote. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Mbeya City wanaona okay, hii mbona kama vile Christmas imerudi tena, yaani wanachotuletea ni kile kile sisi tunachohitaji.
No.
Itapigwa long baadaye. Nafikiri Kapombe alirudi huku, naye alikuwa kama center back, naye anapiga mipira mirefu tu. Kwa hiyo una Kagere, una Bocco, una Mugalu. Kwa hiyo mimi nikiwa yani center back wa Mbeya nasema hawa watatu, hakuna winga hapa, hakuna kiungo mshambuliaji hapa, hakuna mtu mnyumbulifu, hawa wote wanakuja kwenye penalty box yake. Kwa hiyo namwambia sikia Bob, yani hawa wote wanakuja hapa. Kwa hiyo sisi hatutakiwi body shape yetu tuiangalie kwa mbavu wa vipi, tunaangalia hivi, chochote kinachokuja naweka hii konga, naenda kwa tunauataki huu mpira. Then wale viungo waliokuwa hapa msikae huko, acheni kwenda huko, hatutaji tena goli la pili. Simba wakisawazisha 1-1, happy days, tunaondoka na pointi moja, hakuna aibu ya kuchukua pointi moja. Kwa hiyo nyie viungo kaeni hapa, mipira ya pili yote inayoanguka ni ya kwenu, kwa msiruke juu, hakuna kuruka juu. Kwa kama mimi center back nawaambia Nasri sijui na Job, nyie viungo hakuna kuruka juu, kwa sababu ukiruka juu second ball utachelewa kuichukua. Simameni hapo, hii mipira ya juu iachieni kwetu, mimi nitaenda na huko, kwa sababu kama mimi namwangalia hivi Bocco, yeye mpira ukiona kuja kutoka kwa Onyango, Bocco hawezi kuliangalia goli langu, ni lazima atakuwa amenipa mimi mgongo. Kwa hiyo mwache aruke juu, mimi naruka naye, nitaanza kuweka huu mkono na hataki ule mpira kwa kichwa. Second ball nyinyi chukueni, anua second ball anua. Kwa hiyo hawatatupa kitu kingine tena tofauti, lakini kwa mtu ambaye amejiandaa kuzuia, akiona mtu ame running behind, kakimbia nyuma yake, pasi imeenda kule, imeenda kushoto, imeenda kulia, kushoto kulia, afu kuna watu wana running behind, watachukia kwa sababu tunafanyaje sasa? Tuna drop off, niki drop off yule mtu anapiga shuti, tukisema tuende tuku close down, kuna space nyuma, mtu atapiga through ball. Kwa ukianza kuwapa vitu tofauti tofauti, na ndio maana mimi ninaamini, huu ni mtazamo wangu, haimaanishi makocha wote wana mtazamo huo. Kama ninaifukuza mechi, sihitaji washambuliaji watatu. Kama ninaifukuza mechi, kwa sababu nahitaji control, nahitaji mafullback wangu waendelee kuutanua ule uwanja, nahitaji mawinga wangu wacheze kwenye half spaces, nahitaji namba 10 wangu acheze between the lines, nahitaji striker awe anafanya movement nyuma backline ya timu pinzani. Kwa hiyo tuwaulize maswali kama manne tofauti. Mnaweza mkawazuia mafullback wangu kwenda pembeni, mnaweza mkaleta viungo wenu wakabe kwenye half space ambao mawinga wangu wamedrop pale, namba 10 wangu kwa yuko between the lines. Ni wewe center back ama wewe kiungo mzuiaji, nani atakayempokea huyu? Center forward wangu atakuwa anafanya movement nyuma. Nyie ma center back wawili wa Mbeya City mtaenda na yule center forward wangu, mtaiacha space mbele yenu. Kwa hiyo unapokuwa unauliza maswali tofauti, ni lazima itakuwa "Ah, nilidhania wewe utakaba, nilidhania wewe utakaba." Ndivyo unapokuwa unaifungua timu, lakini ukiwapa kile wanachokihitaji, mimi naangalia ile mechi nasema okay, mwamuzi ongeza dakika 15, hakuna goli, kwa sababu hakuna kitu ambacho Simba wanakifanya tofauti.
Sawa sawa.